Sikiza neno lako Baba, nena nasi, maana Bwana
Father, speak to us. Because, Lord, you have exalted your word.
tumeliinua jina lako,
Lord, you have exalted your name.
umeliinua jina lako,
And Lord, you have glorified your word.
umejitukuza kwa jina lako.
That, Lord, your word can never come and go back without doing the purpose.
Baba, neno lako haliwezi kuja likarejea bila kutenda kusudi.
I pray, Lord, let your word do the purpose.
Ninaomba Bwana, wacha neno lako liwe kusudi, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Let us put our hands together for the praise and worship.
Tuwapigie makofi na sifa na maabudu.
You can have your blessed seats in the name of Jesus.
Unaweza pata kiti chako chenye baraka.
I want to thank God for you,
Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu yako, kwa kuja kwako, viongozi,
for coming. The leaders, the praise and worship,
wana sifa na maabudu, yeyote yule, jipigie makofi jamani.
everybody, put your hands together for yourself. Hallelujah.
Amen.
Today we had a great day, great morning.
Tumekuwa na asubuhi nzuri yenye baraka ya chai.
We had a breakfast.
Tulikuwa na chamsha kinywa.
And that breakfast had mayai,
Chamsha kinywa kilikuwa na yai,
had some smokies, has some ndizis,
ilikuwa na smoky, ndizi, biscuit, chai, mkate umepakwa.
biscuits, bread. We have coffee, tea, chocolate. It was a great one. Praise the Lord.
Amen.
If you see these people cannot dance.
Ukiona hama watu hawawezi cheza
Today they have not jumped because their stomachs are full.
leo, hawajaruka sababu tumbo zao zimejaa.
So you who came late,
Wewe ambaye umekuja kuchelewa,
we are sorry.
jihurumie.
Amen.
Amen.
I want to go straight to the Word of God.
Moja kwa moja kwa neno la Mungu,
I was to talk about
alikuwa azungumzie
the profit of talents and giftings
ya kwamba faida za talanta na vipaji,
and how you can make use of them to get what you want.
vile unaweza vitumia vyote hivyo viwili upate kile ambacho unahitaji.
But Pastor Karen had started something,
Lakini mtumishi Karen hakuna kitu ameanzisha.
but would like us to revisit. And she was talking about a man
Alikuwa anazungumzia mtu
by the name Hezekiah
kwa jina Hezekia.
from the book of Isaiah chapter number 38.
Isaya 38.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Was that the scripture?
Naam.
Yes. And she talked about things.
Alimezungumzia vitu
And when she was preaching,
alipokuwa anahubiri.
if you want to know that you are in the spirit,
Ukitaka kujua kwamba uko kiroho,
it is when you speak something and someone gets it more and more, gets more revelation on it.
ni kama vile unaweza zungumzia kitu na mtu mwingine achukue na apate ufunuo ndani yake.
So when I preach here, you need to get more revelation.
Anapohubiri hapo unapopata ufunuo zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So I want to talk about a God who remembers.
Nataka kuzungumzia Mungu anayekumbuka.
The God who remembers.
Mungu akumbukae.
And we are also going to read that scripture.
Tuende kusoma maandiko yayo hayo.
Praise be to the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Then so when Pastor Karen was preaching,
Karen alipokuwa anahubiri,
I got something from there.
kuna kitu alikipata kutoka pale.
And I realized that Hezekiah was remembered.
Kagundua ya kwamba Hezekia alikumbukwa.
He was remembered.
Alikumbukwa.
Now, to be remembered
Ya kwamba kukumbukwa
is to have in mind.
ya kwamba ni kuwa nacho ndani kwa akili,
Is to have in mind.
ya kwamba ni kujua ndani ya akili.
When somebody recalls,
Napokumbuka,
it means he remembers.
yeye inamaanisha amekumbuka tena,
He brings it, he has it in mind.
ya kwamba anaileta na kuiweka ndani mwa akili yake.
For example, right now when I was going to withdraw some cash,
Kwa mfano, sasa hivi alivyokuwa anaenda kutoa fedha hapa benki,
just when I was walking, just when I just walked out, right?
Alipotoka tu kwenda kutoa pesa,
Because I have not paid my tithe.
baba hajalipa fungu yake ya 10.
So I went to withdraw some money.
Kuna pesa alienda kutoa.
I met a lady
Kuna binti amekutana naye,
and I didn't know her.
hakumjua.
Not because that I have never met her,
Si kwa sababu hajai kutana naye,
but we have met before.
lakini walikutana baadaye.
But it's unfortunate that I have met so many people that I could not recall who she was.
Hatimaye kuna watu wengi wamekutana nao, hangeliweza kumkumbuka tena.
So she stopped me. "Pastor, praise the Lord.
Alimsimamisha mtumishi,
Do you remember me?" I said, "No."
na nikumbuka mtumishi akasema hapana.
And she was like, "You remember this church when you were doing this, you did this, you remember?"
Nakumbuka kanisa ukifanya hiki na kile.
I said, "Oh, yes, I remember.
Ndivyo nakumbuka.
How is the pastor? How is everything?
Kila kitu kiko vipi?
And why are you not in the church?"
Hauko kanisani?
She told me, "I'm rushing somewhere. I was in the first service, I'm rushing somewhere."
Alikuwa kwenye huduma ya kwanza, tena nakimbia kwenda kwingine.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And she made me recall, remember, revisit her face and remember what or who he was. She was.
Ya kwamba amemkumbusha, akarudi, akakumbuka, akajua yeye alikuwa nani.
So my mind regained the memory.
Ya kwamba akili zake zikapata kukumbuka tena.
That memory came back.
Ya kwamba ukumbusho huu ulirudi tena.
So, child of God, I want to tell you that we are serving a God of remembrance.
Mtoto wa Mungu, takwambia namtumikia Mungu wa ukumbusho.
And allow me to bring to your attention that when you are saved,
Wacha nikulete kimakini ya kwamba kama umeokoka,
there are two books of remembrance.
kuna vitabu mbili vya kumbukumbu na vitabu viwili.
I mean, there are two books. Number one is the book of judgment.
Ya kwanza ni kitabu cha hukumu.
And that book of judgment will be opened when you are dead in the body.
Hicho kitabu cha hukumu kitafunguliwa kufa mwili wa asili.
The Bible says that after death, judgment.
Baada ya kifo, hukumu.
So that one is when you are no longer under the sun.
Yama hiyo hiyo ya kwamba ni hapo au chini ya jua.
But another book is here called the Book of Remembrance.
Kitabu kingine kiko hapa, ya kwamba kitabu cha ukumbusho, kitabu cha kumbukumbu.
The Book of Remembrance. Turn to your neighbor, there is a book of remembrance.
Jirani, kuna kitabu cha ukumbusho.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And when we are talking about God who remembers,
Napokumbuka Mungu anayetukumbuka,
it gets to a time that he opens the book of remembrance.
inafika wakati anakufunua vitabu vya kumbukumbu.
And when God opens the book of remembrance,
Napofungua kitabu cha kumbukumbu,
your life can never remain the same.
maisha yako hayawezi kusalia vile yalivyokuwa.
In other words, for you to be remembered, there must be your name in the book.
Kwa hivyo wewe ukakumbukwe, lazima kuwe jina lako kwenye hicho kitabu.
Hello?
Hello?
So whatever you do, what is that that is being remembered?
Ni kitu gani hicho kinakumbukwa?
Whatever you do under the sun,
Ufanyacho chochote chini ya jua inaandikwa mahali fulani.
it is written somewhere. And when the book of remembrance is open,
Vitabu vya kumbukumbu vinavyofunguliwa
you are seen in the remembrance book.
unaonekana kwenye vitabu vya hivyo vya ukumbusho.
And that book is opened when you are still alive.
Kitabu hicho chafunguliwa kama bado uko hai.
Let's read in the book of Hebrews chapter 10.
Waebrania
I mean chapter 6 and verse number 10.
6:10.
The Bible says, "For God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown toward his name, in that you have ministered to the saints and do minister." 6:10.
Waraka wa Waebrania 6:10, maandiko inasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu, na kwa pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mwewahudumia watu katifu, mwahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia.
Now I want you to open in the book of Malachi chapter 3 and verse 16 and 17. The Bible says,
Maandiko inasema
"Then they that feared the Lord spake often one to another, and the Lord hearkened and heard it.
Was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name.
Ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa jina ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
I want us to read also in the book of Isaiah chapter number 38,
Isaya 38,
verse number 3. Verse number 2, the Bible says, Then Hezekiah turned his face toward the wall and prayed unto the Lord and said, Remember now, O Lord, I beseech thee, how I have walked before thee in truth and with perfect heart.
Ya kwamba basi Hezekia akaugeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, He Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Now, if you look at this verse, you're going to read it.
Kitazama maandiko haya, ataenda kusoma
It means that there is something to be remembered of.
ya kwamba kuna kitu ambacho kinafaa kikumbukwe.
Let me tell you, child of God, under the sun, the sun is monitoring.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, chini ya jua,
The Bible says we are covered, we are surrounded by clouds of witness.
ya kwamba tumezingirwa na wingi wa mashahidi,
And according to the Hebrew chapter 6 verse 10, the Bible says that God, we are told, the Bible says that God is not unjust.
ya kwamba Mungu si adhilimu.
Meaning everything that you do, God sees and puts it in the book of remembrance.
Chochote ufanyacho, ya kwamba Mungu anaona na ananakili chini kwenye kitabu cha ukumbusho.
Let me tell you, child of God, God is not a robber.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu si mwizi,
He rewards those who serve him.
anazawadi wale wanaomtumikia.
He rewards those, he remembers those who do things.
Ya kwamba kumbuka wale wanaofanya vitu,
Because he's God who remembers.
ya kwamba ni Mungu wa ukumbusho.
When I'm talking about God who remembers, he's God who does not forget
Napozungumzia Mungu anayekumbuka, ni Mungu asiyesahau
every little thing that you do to him.
chochote kidogo mfanyie kwake,
Every little thing that you do in preserving his kingdom.
ya kwamba kidogo mfanyacho kwa kulinda ufalme wake.
The Bible says Hezekiah, if you read the previous chapters, Hezekiah was a king.
Hezekia, ukisoma maandiko ambayo tumesoma, alikuwa mfalme Hezekia.
And at that moment, God had given him an opportunity to serve.
Wakati ule Mungu alikuwa amempa nafasi
And during that his tenure,
atumike katika ufalme wake,
and during his reign
ya kwamba katika ufalme wake utawala wake katika shamba la Juda
in the land of Judah, he destroyed all the idol worshipping
aliharibu wote waabudio sanamu,
and he brought revival in the nation.
akaleta ufufuo kwenye nchi,
He helped gather the men of God.
alisaidia kukusanya watu wa Mungu,
He supported the work of God.
aliwezesha na kuweka kazi ya Mungu.
And because of supporting the work of God, the Bible says that there was a time came that his time to die came.
Kwa sababu ya kusaidia kazi ya Mungu, maandiko inasema kunafika wakati wake wa kufa ukafikia,
And Prophet Isaiah, the son of Amos, went and delivered the message.
ya kwamba mwana Moses nabii Isaya akatumwa, ya kwamba akapeleka ujumbe.
And the Bible says that he turned to the wall and he told God, remember.
Maandiko inasema akageukia ukuta akamwambia Mungu, kumbuka.
Meaning there is something to remember.
Inamaanisha kuna kitu lazima kikumbukwe.
Child of God, you need to ask yourself, what have you done that when you are in trouble, you can tell God, remember?
Na ujiulize mtoto wa Mungu, ni kitu gani nimefanya? Nikiwa katika shida naweza ambia Mungu akumbuke.
Because any single thing that you do,
Chochote kidogo ufanyacho inaandikwa chini katika kitabu cha ukumbusho.
it is being written in the book of remembrance. When God remembers, it doesn't matter how long it takes.
Mungu akitukumbuka, haijalishi itachukua muda gani,
Because when he remembers, he brings a transformation.
ya kwamba anapokumbuka analeta ubadilisho, analeta ukumbusho, analeta tena kitu kipya.
He brings renewal. He brings renewal. Because God, the Bible says, that Hezekiah went to The wall.
Maandiko inasema Akageukia ukuta Hezekia.
When somebody returns to the wall, it means that he didn't have any help.
Mtu akigeukia ukuta, yamaanisha hakuwa na msaada wowote, hakuwa na kutumaini uamuzi wowote, hakuna yote kumfikia.
He didn't have any option. He didn't have anybody to go to. So he turned to the wall because he was lonely.
Geukia ukuta, sababu alikuwa peke yake, alikuwa peke yake.
He was lonely. It means there are prayers that a person you can do and tell God, remember.
Yamaanisha kunao maombi ya kwamba mtu unaweza fanya, mwambie Mungu ya kwamba kumbuka, na wakati unaweza fika
There are times you can reach that you don't have words to tell God.
hauna maneno ya kuambia Mungu, kitu pekee unaweza ambia Mungu ya kwamba kumbuka kile nimefanya, kumbuka kitu kidogo ambacho nimetenda.
The only thing you can tell God is remember what I have done. Remember the small thing that I have done. I'm telling you, child of God, we have a God who never forgets.
Na kuambia mtoto wa Mungu, naye Mungu asiyesahau,
Whatever you do, you are doing to yourself.
chochote ukifanyacho fanya kwako mwenyewe,
The Bible says, cast your bread upon many waters,
ya kwamba weka mkate wako kwenye maji mengi, ya kwamba siku moja itarejea kwako,
that one day it may come back. Cast your bread upon many waters.
ya kwamba weka mikate yako kwenye maji mengi, mikate,
Bread. If you have your bread and you cast it upon many waters,
ya kwamba ukiwa kuna mkate unaweka chini ya maji, juu ya maji mengi, itarejeaje?
how can it come back? Huh?
Itarejeaje?
Are you sure it can come back?
Hakika unaweza itarudi.
The bread, if you put it in many waters, for example, you take it to the river,
Mkate ukiweka kwenye maji mengi, kwa mfano umepeleka kwenye mto mkate na utupa pale kwenye maji, utarudi vipi?
a bread, and you drop it to the river. How can it come back? First of all, it will tayeyuka, si ndio?
Itatawanyika, yeyuka.
Amen. But the Bible says, cast your bread upon many waters, because it has got a tendency of coming back.
Maandiko inasema kwamba weka mkate wako kwenye maji mengi, ya kwamba ina tabia ya kurejea,
It comes back.
inarejea.
Meaning, whatever you do, do it with all your heart, knowing there is a book of remembrance.
Kama chochote ufanyacho kifanye kwa moyo wako, kujua kuna kitabu cha kumbukumbu, siku moja utakumbukwa.
One day you will be remembered. I pray this afternoon, whatever you did good, may God of remembrance remember you and reward you in the mighty name of Jesus.
Naomba mchana leo, chochote ulichokitenda kema, Mungu akukumbushe, akukumbuke na kuzawadi kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Let us go to the book of Esther.
Kitabu cha Esther,
We see this man Mordecai.
naona huyu mtu Mordekai.
Esther chapter number, I want us to read from chapter number 6. Chapter number 6.
Esther 6,
Before we read chapter number 6, I want you to bring you, to give you the story, so that when we come into verse number 1, you get it from
kabla tujasoma mlango wa 6, anataka kupa historia. Ikifika aya kwanza naipata kutoka kule awali, kutoka mwanzo.
the beginning. Now the Bible,
Maandiko
in this story,
katika historia hii
we see Mordecai.
namuona Mordekai
Mordecai was the uncle to Esther.
alikuwa mjomba wake Esther,
Was the uncle to Hadassah.
ya kwamba alikuwa mjomba wake Hadasa,
Hadassah is another name for Esther.
ni jina jingine la Esther.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was the uncle to Esther.
Alikuwa mjomba wake Esther,
Now they were refugees.
walikuwa wakimbizi,
It was not their land.
alikuwa shamba lao Esther,
But now Esther emerges to be the queen.
ya kwamba ikafika wakati akawa malkia.
And at this time, the Bible says that there were people who aspired, who transpired to kill the king.
Wakati kama huu, maandiko inasema kuna watu walipanga kumuua mfalme,
They conspired to kill the king.
walipanga kumuua mfalme, walitaka kumuua mfalme.
They wanted to kill the king. And so Mordecai was at the gate.
Mordekai alikuwa langoni.
Now, anybody who is at the gate is a watchman,
Yeyote aliye langoni ni mlinzi, bawabu.
is a soldier, is a security man.
Ya kwamba ni bawabu, ni mtu wa kuweka ulinzi.
Praise the name of the living God.
Na Bwana libarikiwe.
And that is why it is very important one of you to be the watchman in your family.
Na ndio sababu ni vyema ya kwamba wewe uwe mmoja wa bawabu kwa familia hii.
Who is a watchman?
Ya kwamba bawabu ni nani?
He's an intercessor.
Ni mwombezi.
So he was a watchman.
Alikuwa bawabu.
And he had two people conspiring to kill the king.
Akasikia watu wawili wanapanga kumuua mfalme.
Akapeleka ujumbe,
And he passed the report to Esther.
akapitisha ujumbe mpaka kwa Esta
The king investigated and found that it was true.
ya kwamba mfalme akafanya uchunguzi, ya kwamba akapata hakika ilikuwa ukweli,
And those people were hanged.
watu wale walikuwa wanyongwe.
But you see, the Bible says that Mordecai was not the one who was rewarded.
Lakini unaona bali kinasema Mordekai siye yule aliyezawadiwa,
The person who was rewarded, who was promoted, was Haman.
aliyezawadiwa, aliyeongezwa mamlaka alikuwa Haman.
Haman was promoted, but not Mordecai.
Haman akaongezwa mamlaka, lakini si Mordekai.
In other words, the prize that was supposed to be given to the person who served the king
Maneno mengine, zawadi iliyofanya ipewe kwa aliyesaidia mfalme
did not go to the person who deserved it.
haikwenda kwa yule alikuwa anafaa pewe.
The person who received the prize was the enemy.
Aliyepata zawadi ni adui.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now the enemy used that position
Adui akachukua nafasi ile,
because Mordecai had known, me, I'm the one who served the king.
sababu Mordekai amejua ni mimi ndiye niliyemwokoa mfalme,
I'm the one who gave you that promotion.
niliye aliyefanya akainuliwe,
The promotion that was supposed to be mine,
ya kwamba kuliwa ambako kulikuwa kufa kwangu ulipewa.
you were given. Child of God, I want to tell you this morning, this afternoon, that do not get tired of doing good.
Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie mchana leo, haya mchana huu, usichoke kutenda mema,
There is a God who remembers.
naye Mungu anayekumbuka.
Do not be weary of doing the right thing.
Usichoke kutenda mema vitu vingi, naye Mungu anayekumbuka.
There is a God who remembers. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I know I'm talking to people here who are working very hard.
Najua nanena na watu hao wanafanya kwa nguvu bidii,
And the people who are getting the bonus are not them.
wanaopata bonus hazi wao kutoka kazi yako ngumu, mtu anapata fedha nzuri, lakini zaidi ya kwamba kazi yako ngumu, kwa jasho lako, kutoka kazi yako ngumu,
From your hard work, somebody is getting a big bonus. And you, from your big work, from your sweat, from your hard work, somebody is gaining.
mtu anafaidika.
But I've come to tell you, do not get tired.
Sijakuja kuambia usichoke na mtumikia Mungu wa ukumbusho.
We are serving a God of remembrance. When the book of remembrance will be open, your name will be found.
Kitabu cha kumbukumbu kitakapofunguliwa, jina lako litapatikana, Mungu atakuzawadi.
God will reward you. I pray this afternoon, may God remember every good work.
Naomba mchana leo Mungu akumbuke kitu chochote kizuri.
May God remember every good thing.
Mungu akumbuke chochote kizuri.
May God remember your sweat in the name of Jesus.
Mungu akumbuke ya kwamba jasho lako kwa jina la Yesu.
The Bible says that Mordecai was not remembered.
Maandiko inasema Mordekai akakumbukwa, hakupewa hana nafasi ile afurahie ya kwamba matunda ya kazi yake.
He was not given the opportunity to enjoy the fruits of his work. There are people that work.
Kuna watu kazi walifanya, wanafanya kwa bidii, wasiofanya kwa nguvu
You work hard. But those who don't work are the people who get promotion.
ni wale wanapata kuinuliwa,
Those people who depend on your knowledge are the people who are getting what you deserve.
wanaoangalia kwenye elimu yako ni watu wanapata kile ambacho unakifaa kupata.
Let me tell you, child of God, there are people, even their bosses, who don't deserve to be bosses.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, kuna watu hata waajiri wao ambao hawafai kuwa waajiri wao, lakini kuna wakati Mungu atakusababisha uwe mojawapo wa viongozi.
But there is a time that God will make you to be one of the bosses. I've come to tell you, there is a time that God remembers that you own your own business.
Nimekuja kukwambia kuna wakati Mungu anakumbuka ya kwamba kumiliki biashara yako.
I pray this afternoon, may God remember you.
Naomba mchana leo Mungu akumbuke kitabu cha kumbusho kikufunguliwe kwa ajili yako.
May the book of remembrance be opened for you. The Bible says in the book of Esther, chapter number 6, the Bible says from verse 1, that one on that time, on that night, on that night, could not the king sleep.
Maandiko inasema Esta 6 aya ya kwanza, wakati ule usiku ule mfalme hangepata usingizi.
Listen to me, child of God.
Sikiliza mtoto wa Mungu, sikiliza kabla hajaendelea.
Listen to me before I proceed. When your time comes, when your time comes, when your time comes of remembrance, even your enemies, even your enemies will become your help.
Wakati wako ukifika, wakati wako ukifika, wakati wako ukifika wa ukumbusho, hata adui zako, hata adui zako watakuja wa msaada wako.
God will send your enemies to be your help.
Mungu atatuma adui zako wawe msaada kwako.
I pray today, those who fought you, those who fought you, may they participate in your promotion.
Naomba leo ili waliopigana nawe wawe mmoja wapo katika kuinuliwa kwako.
I pray today, whoever fights you, when God remembers you, He will cause even those who are fighting you to participate in
Naomba mchana leo yote aliyepigana nawe Mungu akikumbuka atasababisha hata wale waliopigana nawe wachangie kwa maandalizi ya kuinuliwa kwako.
for your promotion. Listen to this.
Sikiliza kwa hii.
This time, Haman wanted to kill, to destroy Mordecai, because he knew
Wakati huu Haman alitaka kuharibu Mordekai, kwa sababu alijua aliiba kile ambacho kilifaa kiwe cha Mordekai.
he stole what was supposed to be for Mordecai. He knew that he stole it.
Alijua aliiba, si chake, hata kumuua.
It was not him. So he wanted to kill him because Mordecai refused to bow before him.
Mordekai alikataa kumuinamia mbele zake.
You are the person who is supposed to bow before me.
Yeye alikuwa mtu afaa muinamie.
How can I bow before you?
Nitamuinamia vipi?
I'll never bow before you.
Sitamuinamia, nitainamia Mungu wangu.
I will bow before my God. And Haman was angry.
Haman alikuwa mwenye, alikasirika.
Haman became angry and wanted to revenge.
Haman akataka
He wanted to revenge because he wanted to destroy all the enemies.
alitaka kumharibu, alitaka kuharibu watu wa Yahudi.
And so he planned.
Akapanga,
He dug a very pit, a big pit, and planning to kill Mordecai.
akachimba shimo refu, akapanga kumuua Mordekai.
But the Bible says
Maandiko inasema huo ujumbe kafikia Mordekai.
that information went to Mordecai. He got Mordecai got the information and told Esther that Haman is planning to destroy the Jews and you are one of them.
Mordekai akapata ujumbe, akaambia Esta, Haman anapanga kuharibu Wayahudi, nawe ni mmoja wao.
The Bible said that Esther told Mordecai, let us go and pray.
Esta akaambia Mordekai, wacha twende tuombe,
Let us go and do pray and fasting.
wacha tuombe maombi na kufunga.
Pray, tell my people to pray.
Ambia tuombe waombe, pia mimi naomba kwa siku tatu.
I'm also praying. And for 3 days, after 3 days, I will go to see the king.
Baada ya siku tatu nitaenda kuona mfalme, nitaenda kuona mfalme.
I will go to see the king. The Bible says they went and Esther found favor before the king.
Maandiko inasema Esta akapata kibali mbele ya mfalme, akaandaa chakula, akamwalika Haman.
And Esther prepared a meal and invited Haman. But the day that Haman was preparing to hang Mordecai, the Bible says, a night before that day, there was a book of remembrance.
Hiyo ndio siku Haman alikuwa anaandaa ya kwamba kumnyonga Mordekai. Maandiko inasema usiku ule kabla siku hiyo kulikuwa na kitabu cha ukumbusho, kitabu cha kumbukumbu.
There was a book of remembrance. The king could not sleep.
Mfalme hangelilala, mfalme hangelala.
The king could not sleep. The Bible says from verse number 1, Esther chapter number 6, and from verse number 1, the Bible says, on that night could not the king sleep, and he commanded to bring the book of records.
Maandiko inasema ya kwanza, Esta 6 haya ya kwanza, maandiko inasema usiku ule mfalme hangelala, akaamuru vitabu
The book of records of Chronicles, and they were read before the king.
akaamuru alete kitabu cha maandiko, yakasoma mbele ya mfalme.
There are times that your problems becomes to an end.
Kuna wakati shida yake inafika mwisho.
I've come to tell you, your suffering is not everlasting.
Nikuja nikwambie, mapito yako hayakudumu, hali zako si za kudumu.
Your situation is not permanent. I have come to tell you, child of God, every single good thing you have done, it is written in the book of remembrance.
Nikuja kuambia mtoto wa Mungu, kila kitu kidogo ulichokifanya kimeandikwa kitabu cha ukumbusho.
I pray today, may your book be opened in the mighty name of Jesus.
Naomba leo kitabu chako kifunguliwe kwa jina kuu la Yesu Kristo.
The Bible says the king could not sleep.
Maandiko inasema mfalme hangelala, mfalme hangepata usingizi.
The king could not sleep. When your time comes, your destiny helpers will not sleep.
Wakati wako ukifika, ya kwamba wasaidizi wako hangetalala.
I pray this afternoon, may your destiny helpers, may your destiny helpers, may your destiny helpers, oh, have discomfort, have discomfort, have discomfort until they bless you, until they bless you.
Naomba mchana leo wanaokusaidia, wenye kusaidia hatima yako, watakao kusaidia katika hatima yako, wasipate kuvumilia, wasiwe sawa, wasipate kuwa sawa mpaka atakapokubariki, mpaka atakapokubariki.
I pray this afternoon, may your destiny helpers never have sleep.
Naomba mchana leo watakao kusaidia wasipate usingizi.
The Bible says they did not have sleep.
Maandiko inasema mfalme hakulala,
The king could not sleep.
mfalme hangelipata usingizi.
He called for the book of remembrance, the book of records of Chronicles.
Akaita vitabu vya ukumbusho, vitabu za ukumbusho, vitu viliandikwa, kila chochote ulichokifanya kimeandikwa kitabu kile.
Things were written. Everything that you did is written on that. And when he called upon it, the Bible says, and it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of the king's chamberlains,
Anapoita kitu, maandiko inasema ikaonekana kuwa ya kwamba Mordekai alichongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotoka kumtia mkono mfalme Ahasuero.
the keepers of the door. Verse number 3. And the king said,
Mfalme akasema,
what honor and dignity hath been done to Mordecai?
je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyizwa kwa ajili ya haya?
for this? Then said the king's servants that ministered unto him,
Watumwa wa mfalme wanaomhudumia wakamwambia,
there is nothing
hakuna alichofanyizwa.
that was done for him. And the king said, who is in the court?
Mfalme akasema, yuko nani hewani?
Now Haman was come into the outward court of the king's house
Ya kwamba ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje ya nyumba ya mfalme
to speak unto the king to Mordecai on the gallows that he had prepared for him.
aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekea tayari.
Let me tell you, child of God, whether you are at the verge of even giving up,
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, huenda uko katika sehemu ama nafasi ya kuchoka, nimekuja nikwambie, namtumikia Mungu wa ukumbusho.
I've come to tell you, we are serving a God of remembrance. You are not going to die in that pit.
Hauendi kufa katika hiyo hali.
The Bible said the enemy had planned
Ya kwamba nikisema ndio alikuwa amepanga kuharibu Mordekai,
to destroy Mordecai. But because of what he did, he was preserved.
lakini kwa sababu alichokifanya akalindwa, alilindwa.
He was preserved. The Bible says the king could not sleep.
Andiko inasema mfalme hangepata usingizi.
And the Bible says that the book of Chronicles was opened.
Andiko inasema vitabu vya kumbukumbu vikafunguliwa.
I pray this afternoon, every single thing you have done, even to this ministry, I pray may God remember you today.
Naomba mchana leo, chochote kidogo ulichokifanya katika huduma hii, naomba Mungu akukumbuke leo.
I pray may God remember you today.
Naomba Mungu akukumbuke leo kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. The Bible says that the enemy, the Bible says that the king told Haman, this person needs to be rewarded.
Maandiko inasema mfalme akamwambia Haman, mtu huyo anafaa zawabiwe.
He asked Haman, what can we do for the person who saved the king?
Akamuuliza Haman, naweza mfanya nini aliyemkomboa amwokoa mfalme?
Haman did not know that it was his enemy that was about to be elevated.
Haman hakujua ilikuwa maadui zake, alikuwa karibu ainuliwe.
Let me tell you, child of God, when you have time for remembrance come, even your enemies, even your enemies will bargain on what to give you.
Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, wakati wako wa ukumbusho ukifika, hata adui zako, hata adui zako watasema kitu gani cha kukupea.
Even your enemies will propose your promotion.
Adui zako watasema kuinuliwa kwako.
Even your enemies will propose the price, thinking that it is theirs.
Adui zako watasema ya kwamba zawadi, ya kwamba iko inafaa yao.
I pray today, anybody who has ever fought you, may God
Naomba leo yeyote aliyepiga nawe, Mungu
cause them, cause them, cause them to bring your blessings.
asababishe, asababishe, asababishe walete baraka zako.
I pray today, may God remember you.
Naomba leo Mungu akumbuke.
God will never forget.
Mungu hataisahau,
He will never forget.
hatawahi sahau.
I know there are people who will say, I've worked for many people.
Kuna watu wanasema nimefanyia watu wengi kazi.
And some will even say, ever since we started this ministry, I've been here.
Wengine wanasema nilipoanza huduma hii nimekuwa hapa.
You see this, I'm the one who did.
Naona hiki ni mimi nilifanya, hiki ndio nilikuwa pale, sababishi ikafanya.
You see this, I'm the one who was there. I caused this to be done. God is not a blind God.
Mungu si Mungu, hatawahi sinzia, atanakili chini, atanakili chini.
He will never slumber. He writes them down. He writes it down. I pray, may your time for remembrance come immediately.
Naomba wakati wa kumbusho ufike kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. The Bible says that he was lifted
Andiko inasema akainuliwa
above.
zaidi ya wote.
I pray may God remember you.
Naomba Mungu akukumbuke.
May God remember you.
Mungu akukumbuke kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Every single thing that you do.
Chochote unachokifanya,
So whatever you do,
chochote ufanyacho,
know that the book of remembrance will be opened when you are still alive.
jua vitabu vya kumbukumbu vitafunguliwa kama bado uko hai.
You see that work that you are doing, you are giving your boss a big profit.
Naona hiyo kazi unayofanya unampa faida mtu mwajiri wako na hakuongezei mshahara.
And he's not adding you your salary. When times for remembrance come,
Wakati wa kumbusho unapofika,
that boss won't even imagine.
huyo mwajiri hata jua.
Because God will give you your own.
Mungu atakupa kile ambacho ni chako.
I pray may God remember you.
Naomba Mungu akukumbuke.
Every single thing that you have been doing.
Chochote ambacho umekuwa unafanya,
May God remember that.
Mungu akumbuke.
Arise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want you just to go before I tell the Lord, remember me.
Enda mbele za Bwana mwambie Mungu nikumbuke. Bwana nikumbuke. Nikumbuke Bwana.
Hezekiah, after what was ahead of him,
Hezekia baada akaona kile ambacho kilikuwa mbele yake,
he told God, remember me.
akaambia Mungu nikumbuke.
Remember what I've done.
Kumbuka kile ambacho nimefanya.
Because there was something that he did.
Kuna kitu, sababu kuna kitu alikuwa amefanya.
The Bible says that he was added more 15 more days, 4 years, more years.
Akaongezwa zaidi ya miaka 15.
Tell God, remember me.
Ambia Mungu nikumbuke. Jesus. Remember me, Lord. Kumbuke mfalme.
Yes, just speak to God and tell God,
Kumbuke mfalme.
remember the work I've been doing for you.
Kumbuke kazi ambayo nimekuwa nakufanyia Baba.
Remember every sacrifice I've been giving.
Dhabihu yote niliyotoa mfalme.
Oh, this is my time, God. Remember me.
Ni wakati wangu wa kukumbuka mfalme.
Tell God, remember me.
Mungu nikumbuke. Kumbuke Bwana. Chochote nimefanya chini ya jua mfalme, ambacho ni kizuri machoni mwako. Nikumbuke mfalme.
Tell God, remember me.
Nikumbuke Bwana.
Remember how I've been serving you.
Kumbuke vile nimekuwa nakutumikia.
Remember what I've been doing.
Nimejua kile ambacho nimekuwa nafanya.
Remember the sacrifices I've been doing for my family.
Kumbuka dhabihu ambazo nimekuwa nafanya kwa familia yangu.
Remember the sacrifices I've been giving to you.
Kumbuka dhabihu zote ambazo nimekuwa nakutolea.
Lord, remember me.
Mungu nikumbuke.
Lord, remember.
Bwana kumbuka.
Lord, remember.
Bwana kumbuka.
Jesus. Jesus. Jesus.
Jesus. Remember Lord. Bwana nikumbuke. Bwana. Bwana nikumbuke.
Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Jesus, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke.
Oh.
Usinipite Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Oh, Yesu, naomba unikumbuke. Oh, unikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Oh, Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke. Oh, oh, unikumbuke. Oh, Lord, remember us.
Jesus. Bwana tukumbuke.
Lord, there are people
Kuna watu Bwana,
the Lord have sacrificed,
Bwana amejitolea,
but Lord, they have not seen some fruits.
hawajaona matunda hata.
Father, I pray, Lord, as you are the rewarder of men,
Bwana naomba Bwana ambaye ni zawadi wa watu,
may you reward your people.
zawadi watu wako.
Maybe you are there
Uende uko pale,
and you're saying you need God
nasema unahitaji
to intervene in one way or another.
pate kwa njia nyingine ama nyingine.
You want God to intervene.
Nataka Mungu ajihusishe.
I want you to move forward
Nataka usonge mbele
as I'm going to pray for you
napoenda kukuombea
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo, kwamba nataka usonge mbele.
Just want you to come forward. If there is something you want God to intervene in,
Kuna kitu Mungu nataka ahusike.
you have faced many things and you say, no, Lord, I need your intervention.
Nakumbana na vitu vingi, sema hapana. Bwana, nahitaji ukutanisho wako.
Lord, I need you to remember me.
Bwana, nataka unikumbuke.
I want you to remember me.
Nataka Bwana unikumbuke.
I want you to move forward as I'm going to pray for you in the name of Jesus.
Nataka usonge mbele. Anapoenda kukuombea.
Mnyonge mimi, dhaifu mimi, unikumbuke. Jesus. Wewe ni Mungu wetu, oh, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, oh, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Just lift up your hands
Na mikono yako.
as I pray for you. Father, in the name of Jesus. Lord, as I see your servant,
Bwana, napoona mtumishi wako,
he deserves his own business. But I pray may you remember him.
Bwana, naomba ukamkumbuke
Everything that he has done,
chochote alichokifanya,
the sacrifice.
dhabihu zote.
Lord, I pray,
Bwana, ninaomba ukumbuke kwa jina la Yesu.
remember him in the name of Jesus. May God remember you
Bwana akukumbuke kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. May God remember you in the mighty name of Jesus.
Mungu akukumbuke kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Only by laying of hands,
My God,
God is remembering you.
Mungu anakukumbuka.
My daughter, you have been in need to stand on your own. Now, this is the season that God is remembering you. God is giving you whatever you have desired. Father, in the name of Jesus, Lord, you are God who remembers. Father,
Jina la Yesu.
Receive the desires of your heart right now.
Pokea matamanio ya moyo wako
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
These tears will be tears of joy.
Machozi yatakuwa machozi ya furaha
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Lord, I bless your servant.
Bwana, bariki mtumishi wako, na bariki mtumishi wako kwa jina la Yesu.
Lord, I bless your servant. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
I speak remembrance.
Bwana mkumbuke
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
God is giving you the desires of your heart.
Mungu anakupa matamanio ya moyo wako.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive the desires of your heart.
Pokea matamanio ya moyo wako.
Receive the desires of your heart.
Pokea matamanio ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the desires of your heart.
Pokea matamanio ya moyo wako sasa hivi kwa jina la Yesu,
Right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
You have desired many things. You
Metamani vitu vingi,
have desired to be used of God.
metamani utumike naye Mungu,
You have desired to be used of God.
metamani Mungu akutumikie, tumie.
You have desired to be used of God.
Umetamani Mungu akutumie,
I release that grace upon your life.
na achilia hiyo neema juu ya maisha yako.
Receive that grace.
Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive that grace. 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 The name of Jesus. Receive that grace.
Pokea hiyo neema,
Receive that grace.
pokea hiyo neema,
Receive that grace.
pokea hiyo neema,
Receive that grace.
pokea hiyo neema.
Everybody lift up your hands.
Kila yeyote ainue mikono yake.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
remember your people.
kumbuka watu wako,
Do not let the enemy rejoice over them.
usiache adui afurahie juu yao.
I pray, Jehovah God,
Naomba Bwana mkuu,
this is the
hii ndio nafasi ya pili,
second day of August.
siku ya pili ya mwezi wa 8, na kina kwamba ya kwamba mwezi huu Mungu akukumbuke kwa jina kuu la Yesu.
I decree and declare this month, may God remember you. In the mighty name of Jesus. This month, let it be a month of remembrance.
Mwezi huu wacha uwe mwezi wa ukumbusho.
I pray,
Naomba
Lord, as I prayed,
Bwana, napoomba,
your word is true.
hakika neno lako ni kweli.
And Lord, this is the month that you are remembering some people.
Huu ni mwezi unakumbuka mtu, kumbuka watu wako, pigana vita vyao wengine.
Remember your people. Fight their battles. Increase them. I pray, oh God, wherever they have been in need of you, Lord, I pray, remember them.
Naomba Bwana, pale ambapo mko nao, naomba wakumbuke kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Lord, I bless them as they come out of this place.
Bwana wabariki. Napotoka mahali hapa, naachilia baraka zako juu yao.
I release your blessings upon their life.
Lift up your hands.
Taka inue mkono wako.
I'm not going to call you forward,
Sitakuita hapa mbele.
but I just want to pray for you.
Taka kukuombea.
You have desired to be filled by the Holy Spirit, and you are wondering, how am I going to feel?
Umetamani ujazwe na Roho Mtakatifu. Na shangaa nitajazwa vipi?
How do people feel when they are filled by the Holy Spirit?
Watu hujazwa vipi? Wanapojazwa Roho Mtakatifu.
I want you to lift up your hands
Taka uinue mkono wako.
and close your eyes,
Funga macho yako.
because God is remembering you even in your service.
Baba Mungu anakukumbuka.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu.
Lord, as someone has desired, you are God who fulfills the desires of your people. I pray, Lord, may you fulfill the desires of their hearts. In the mighty name of Jesus. Lord, their desire to be filled or to be refilled by your Holy Spirit. Lord, refill them. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the power of the Holy Ghost right now. Receive the power of the Holy Spirit right now. Receive the power of the Holy Spirit right now. In the mighty name of Jesus. You might not feel it right now, but you are going to see the changes in your life. Father, I thank you and I give you glory. I thank you and I give you praise. Because, Lord, you are worthy. Because, Lord, you are worthy. Because, Lord, you are exalted. And there is none like you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, we honor you and we give you praise. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Put your hands together for the Lord. I want us to give our offerings and tithes.
Taka tuwe matoleo yetu na fungu zetu za kumi.
Tithes and offerings.
Fungu la kumi na matoleo